Naam, tuondokee maandamano kidogo mtazamaji. Leo ni siku kuu kwa wapenzi wa mazingira, na huku ulimwengu ukiadhimisha miaka kama mwaka wa 12 wa sikukuu ya misitu duniani, hapa nchini Wizara ya Mazingira ikiongozwa na katibu wa wizara Ephantus Kimotho Kimani imeadhimisha siku hii kwa kupanga upanzi wa miche ya miti ya kiasili katika msitu wa Kireita, eneo bunge la Lari katika kaunti ya Kiambu. Hafla hiyo ilizileta pamoja idara mbalimbali za serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kudhihirisha ushirikiano wao, haswa wadau mbalimbali katika kuyafanikisha na kufanikisha mipango ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEMFRI Joshua Cheboyo amesema kwamba licha ya changamoto za ukame, taasisi hiyo ya utafiti imeandaa mbegu za kutosha ili kupiga jeki mpango huo wa serikali kuu. Naye kaimu mkuu wa idara ya misitu nchini Alex Lemarkoko amesema kwamba wanaendelea kupiga msasa mpango wa Wakenya kuruhusiwa kuendesha kilimo katika misitu ili kuhakikisha utoshelezaji wa chakula sambamba na utunzaji wa chemichemi za maji katika misitu hiyo.
This is a day where we celebrate, and it's a day we celebrate the importance of forest, the various forests we have in the world, and also it's a day whereby we are able to remind people of the importance to protect, to conserve, and use our forests in a sustainable manner.
Na kwa wakati huu tuna mbegu karibu 120 metric tons ambayo inaweza ku raise almost 2 billion seedlings. Na kwa mpango ya serikali between 2022 na 2032 KEFRI inatakiwa kutoa mbegu tani 1,000. Sio katika sehemu zingine ya Northern Kenya hatujapata mvua for the last 4 years. Na hii upande huo wa Kenya itatoa miti au itatakiwa kucontribute to almost 70% of the 15 billion. So hiyo imetusumbua sana, na saa hii mvua imeanza kukuja, ndio tunaanza kusambaza mbegu ili waanze kukuza miche.
We are having exotic trees. Sometimes we plant them together with the crops in a system we call the PELIS. It's basically an agroforestry system. It's basically an intercropping system where there is an interaction between the trees, the rooting system of trees and our crops, whereby both benefit. There is a symbiotic relationship between tree species and crop species for the benefit of both.